Hali gani na karibu katika Jamii Leo ambapo tunakuletea yale yaliyojiri katika mtandao wetu wa JamiiForums kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Khadija Mzee. Na kabisa tayari kuanza na habari ya kwanza kwa siku ya leo ambapo tunaambiwa Bundi atua CUF. Katika habari hii tunaambiwa kwamba kamati kuu ya CUF imewasimamisha wanachama Profesa Ibrahim Lipumba, wabunge Magdalena Sakaya, Maftaha na Nchuma na wanachama wengine kadhaa ambao akiwemo Abduli Kambaya ambaye yeye ni mkurugenzi wa habari wa chama hadi watakapojieleza mbele ya baraza kuu la chama. Ndivyo habari hiyo ambayo tunaambiwa hivyo, lakini kwa undani zaidi tukiambiwa kwamba mbali na hao kuna wengine waliopewa onyo kali ikiwa ni maamuzi ya baraza kuu lililoketi huko Zanzibar. Wakati huo huo tunaambiwa kwamba Juliasi Mtatiro ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya muda ya uongozi wa chama hicho cha CUF. Habari hii basi tuangalie takwimu zake zinasemaje. Tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 7,000 huku mtazamo wa jumla ukionyesha 70% ya wachangiaji wanakubaliana na uamuzi huo unaosemekana ni wa baraza kuu wa kuwasimamisha wanachama hao waliowaita wasaliti. 30% wamesema uamuzi huo unaonekana si wa haki, kwani inaonekana kuna upande haujashirikishwa kikamilifu. Hizo ndo takwimu zetu. Tuangalie wewe mdau umeweza kutuandikia nini. Nikianza naye huyu Maimuna Kasimu anasema, yani mnasifia mtu ambaye anayemtema mbunge, hii ni dhulma, maana anapotemwa hana tena sifa ya ubunge, labda kwa msaada wa mahakama. Je, wananchi waliomchagua tutawasaidiaje? Anauliza hivyo. Huyu mwingine anaitwa Joseph Gwiso anasema dawa ya wasaliti, maana ukiendelea kuwakumbatia ni hatari sana. Sasa chama kina wanachama wengi tu wenye sifa. Hongereni sana wana CUF. Ila wewe mtazamaji una maoni gani kuhusu habari hii? Shiriki mjadala huu unaoendelea kwenye mtandao wetu wa JamiiForums.com kwenye jukwaa la siasa. Basi twende kuangalia habari ya pili kwa siku ya leo ambapo tunaambiwa kwamba Waziri Nape amevifungia vituo viwili vya redio ambavyo ni Radio 5 Arusha na Magic FM ya Dar kwa sababu ya uchochezi. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye ametangaza kuvifungia kwa muda usiojulikana vituo vya Radio 5 ya Arusha na Magic FM ya Dar es Salaam kwa sababu za uchochezi. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, Waziri Nape amesema kuwa vituo hivyo kwa nyakati tofauti zilitangaza habari ambazo ndani yake zina uchochezi. Ndivyo hivyo ambavyo habari hii ikieleza. Tukiangalia takwimu, tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 5,000 mpaka tunaingia mitamboni, ambapo 90% ya wachangiaji wamesema huu ni uonevu na inabidi upingwe, kwani ni haki ya wananchi kuwa na vyombo vya habari huru. 10% wamempongeza waziri kwa kuvifungia vituo hivyo na kuafiki kuwa ni ukweli wamefanya uchochezi. Mdau wetu umeweza kutuandikia nini kuhusiana na habari hii katika mitandao yetu mbalimbali? Nikianza naye Valid Statement, anasema mbona redio zilizofungiwa ni zile zenye kuonyesha zina mrengo wa kuhusu maoni ya kusapoti upinzani? Hizo redio nyingine zinazowatukana wapinzani haziguswi. Yeye ndivyo anavyomalizia hivyo. Huyu Rutashobolo anasema safi sana, Magic FM walizidisha mipaka. Hakika ningeshangaa sana hawa kuachwa hivi hivi. Hakika wanastahili adhabu, tena wale watangazaji wao wa asubuhi wamewaponza. Mtu anasoma message bila hata kuangalia hii ni message ya aina gani. Safi sana serikali. Ndivyo wanavyomalizia hivyo. Lakini je, unadhani haki imetendeka kwa hivi vituo kufungiwa? Shiriki mjadala huu kwa kuacha maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Na sasa twende tukaelekea katika jukwaa letu lile la hoja ambapo tunaambiwa wanawake wenye umri chini ya miaka 25 ni changamoto katika ndoa. Hii ni hoja yake Amoxlin. Akianza kwa kusema kuwa katika maisha yangu nilikuwa na ndoto za kuoa mapema ili nikabiliane na jukumu la malezi nikiwa bado kijana mwenye nguvu. Nilipenda kufunga ndoa nikiwa na umri wa miaka 25, hivyo mke wangu angekuwa chini yangu kidogo kiumri. Anaendelea kwa kusema kwamba baada ya kupata mchumba na kutangaza pia na kutangaza nia Pande zote niliamua kuvuta muda ili niweze kumsoma vizuri. Nilimnunulia simu ili tuweze kuwasiliana vizuri pamoja na vitu vingine vilivyopo ndani ya uwezo wangu. Changamoto sasa nilizokumbana nazo ni swala zima la uaminifu katika uhusiano wetu. Nimegundua akiwa na mahusiano na wanaume kadhaa wanaoishi kijijini kwao na huwasiliana kwa kutumia simu niliyomnunulia. Yaani kile kile alichokifanya au alichomnunulia ndio mpenzi wake anamsaliti. Pamoja na mimi kufahamika kwao na kupata heshima kubwa sana, ila binti huyu anashindwa kutulia na kuanza kuijenga familia yake vyema. Nimejaribu kutafiti rika hili la mabinti na kugundua kwamba wengi wao bado wanaongozwa na tamaa zaidi kuliko malengo. Ndivyo hivyo anavyomalizia. Tukiangalia takwimu, tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 180, ambapo mtazamo wa jumla asilimia 80 ya wachangiaji wanakubaliana na hoja hii. Asilimia 20 wanapingana na hoja kwa kusema kuwa umri hauhusiani na tabia za mtu. Tukiangalia katika maoni ya wadau, huyu Patient 123 anasema kuna wenye umri wa chini ya miaka 25 na wametulia. Kuna wenye juu ya miaka 30 ni waruwaru wa kutupa. Kutulia kwa binti kunategemea na malezi aliyokuwa pamoja na jamii anayochangamana nazo. Huyu Eli 79 anasema wasichana chini ya umri wa miaka 25 ni mtihani sana. Mimi nipo sensitive sana kwenye umri. Siamini kuwa mdada chini ya miaka 25 wa kizazi hiki anaweza kutulia kwenye ndoa. Hawa ambao wana miaka 20 hawajui hata kazi ndogo ndogo za majumbani. Wao wanaona hivyo ama Eli anaona hivyo. Ila wewe una maoni gani kuhusu hoja hii? Unadhani umri unatija katika ndoa? Shiriki mjadala huu kwenye mtandao wetu wa jamiiforums.com katika jukwaa la mahusiano, mapenzi na urafiki. Na hapo basi katika hoja hiyo ndio inaweza kutufungia Jamii Leo kwa siku ya leo. Mimi naitwa Khadija Mzee, lakini kama ilivyo ada, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali, Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube, kote kwa kuandika @JamiiForums. Nikutakie wasaa mwema.